Title deeds.
Na tukisalia katika ukanda wa Pwani, wadau katika sekta ya utalii kaunti ya Kwale wameanzisha mchakato wa kubuni sheria ya usimamizi wa fuo za Bahari Hindi ili kuimarisha utalii na biashara zinazoendeshwa ufuoni. Mswada huo wa usimamizi wa fuo za bahari Kwale wa mwaka 2025 unalenga kutoa mwongozo wa udhibiti wa miundo msingi ya kitalii, usalama wa watalii na usafi baharini utakapokuwa sheria. Wadau wanaendelea kutoa hamasisho ya mswada huo utakaowasilishwa kwenye bunge la kaunti ya Kwale ili kujadiliwa kabla ya kupitishwa kuwa sheria.
Vitengo tofauti tofauti ambavyo vinahusika katika kudhibiti fuo hii. Kwa mfano, kuna KWS ambao wanaangalia protected areas, kuna TRA ambayo inapeana leseni kwa wale wafanyikazi pale wanaofanya biashara kwenye fuo, kuna Ministry of Tourism ambayo ina majukumu ya tourism management, kuna Kenya Maritime Authority. Kwa hivyo tunapokosa sheria ya county inakuwa na changamoto kwa sababu kila mtu anamlaumu mwingine.
Na ni vizuri tupate mwongozo kwa wahusika wote, ndio tuhakikishe kuwa biashara zetu tutaendelea na kufanya, na hata hao beach operators, kila mtu apate sehemu yake, lakini kuwe na mwongozo. Mambo ya usafi pia ni lazima mimi kama mwekezaji niwajibike kuhakikisha kuwa mazingira yangu nimeweka yakiwa masafi. Kwa hivyo haya mambo yote yanachangia kwa ile tunaita sustainability.
Itasaidia pale pia wale wageni ambao investors wanakuja kutaka kujenga, watakuwa wanaambiwa ukifika hapo huwezi kujenga hapa. Yule mgeni ambaye anataka kuja kufanya kazi hapa atakuwa lazima afate sheria fulani ya kuweza kufanya kazi na sisi.
Na baraza la wazee wa jamii ya Bukhayo.